Praise God. Msitoroke. I come in peace. Bwana Yesu asifiwe. I come in peace. Na niko na shukurani mbele ya Bwana kwa yale ametenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tuchangie Faith makofi. Tumpigieni tu makofi, msimuonee ubaya. Hata kama pastor ametangulia kusema, ilikuwa moyoni mwangu tuweze kumappreciate kwa sababu alikubali kuwakilisha Gosheni kwa conference. But wapendwa, next time cheni tujitolee. Bwana Yesu asifiwe. Tujitolee twende kwa kongamano, kwa sababu tumejiaffiliate na haya makanisa mengine. Kusiambiwe watu wa Gosheni wasimame, tunapatikana watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuenda mahali kama hiyo ya raundi hii walikuwa wameandaa, walikuwa naita Glory Feast. Praise God. And they were saying where there is feasting, there is fire. Praise God. Where there is feasting, there is fire. Huwezi kuwa unafanya feast na hakuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Na huo moto ndio tulikuwa tunaenda tuweke kuni, mwingine aweke kuni na moto uwe mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Pia niko na shukurani kwa matendo ya Mungu. Ni kitambo nione pastor amegonjeka, but hiyo usiku hatukulala. Namwambia niitane twende hosi, ananiambia hapana, tungojee asubuhi. Na kusema ukweli hakuwa na wakati mzuri, hakuwa na wakati mzito, lakini tuliomba na asubuhi tukaweza kwenda hospitalini akapata matibabu na saa hii naona ako mzima. Bwana Yesu asifiwe. Akifunza Bible study nilikuwa na kidogo ninaogopa kwa sababu ya vituko. Kumeikuwa na vituko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulisikia pastor alikuwa pastor ama alikuwa elder hapa Tall akisoma matangazo na kumalizia matangazo akaanguka polepole na ukawa ni mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu ameweza kufunza na akamalizia na nikaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ametuambia mateso ni ya wenye haki. Saa zingine ukipitia mateso ukafurahie. Mahali niliokokea, pastor wa mahali hapo alikuwa anatuambia yeye akikaa sana kama hajajaribiwa, alikuwa naomba Mungu ampe majaribu. Prayer kama hiyo, unaweza fanya ombi kama hilo. Ati akae wiki 3 hajajaribiwa. Alikuwa naomba Mungu, nitumie majaribu, nijaribiwe. Kwa sababu Biblia inasema wakati tunajaribiwa tunakuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kutuacha, anakuwa hapo karibu nasi, atushindanie, atupiganie, atupatie ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huogopa majaribu, sipendi majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi taka kumjaribu Mungu anijaribu. Nikikumbuka majaribu yalimpata Yesu pale mlimani, amejifunga kula na kunywa, amtafute Mungu, amkaribie Mungu. Na Biblia inasema na Roho wa Mungu akamchukua Yesu na ili aende kujaribiwa. Praise God. Mahali pale alikuwa anaenda kujaribiwa. Akajifunga siku 40 kula na kunywa usiku na mchana, 40 days 40 nights. Na shetani akaja kamjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri ni kwamba aliyashinda yale majaribu na aliyashinda kwa neno. Akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikipima yale majaribu alikuwa anajaribiwa, ingekuwa ni sisi wahubiri wa leo tukijua mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, hivi unaniambia nifanye, ninaweza kufanya.
Mngegeuka kidogo nimwambie Mungu, niruhusu nibadilishe hao ya mawe yawe mikate, na huyu shetani ajue mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ingekuwa ni sisi wahubiri, nisisemee hao wengine, nijisemee pangu. Ningemwambia Mungu, unajua safari tumetembea na wewe, wacha nithibitishie huyu ya kwamba wewe ni Mungu na huwa unanitumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikataa. Kamwambia imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa jirushe kwa huyu mlima uanguke chini. Ningekuwa mimi ningeambia Mungu nisaidie. Simon Peter alitembea kwa maji, akaonyeshana imani. Na mimi saa hizi Mungu nisaidie, nitembee kwa hewa, niteremke, ajue wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona kama haingewezekana? Haingewezekana Yesu kutembea kwa hewa ateremke kwa mlima, singewezekana. It was very possible. But Yesu akakataa. Na yeye alikuwa anamwambia mpaka unaona hizi, unatazama milima na manyumba, ukijiangusha chini malaika watakushika na hii mali yote utapewa iwe ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akajua huu ni udanganyifu wa shetani, kwa sababu hii mali yote ni ya baba yangu, tayari hii mali yote ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anidanganye ya kwamba nikijiangusha nitapokea, whereas ni yangu already? Bwana Yesu asifiwe. Na akamshinda shetani kwa neno. Haleluya. Mungu atusaidie tukaweze kumshinda shetani kwa neno, kwa kumwambia imeandikwa, kwa kumwambia siwezi nikakumkana Mungu wangu. I cannot compromise. I will stand, I will wait upon the Lord, kwa sababu ninajua atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati pastor alisikia vibaya, nilikuwa tu nimejitayarisha psychologically juu sikujua venye kutakuwa, na nikawa nikiomba Mungu anipe neno. Dakika kidogo tu niweze kushiriki, na hapo tu ndiye akaniambia na ujue utahubiri, nitafunza na utahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hii service huwa hatuhubiri. Service ya kwanza ndio tunahubiriwa. Hii tunapeana tu himizo, tunajihimiza na tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. So nikaambia Mungu nipatie tu neno lako nikaweze kuligawanya na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nikiwaza mambo ya watu wa kale, mambo ya watumishi wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Before ninene, kuna kitu kilinibariki kwa hiyo conference. Kwa sababu mtumishi mwenye alihubiri alitufunza mambo ya triangle. Sijui kama Faith ulishika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akatuchorea triangle na akasema hii triangle kuna Mungu, God ndiye ako hapa juu kwa triangle, hapa juu kuna Mungu na kuna nabii pande hii na kuna priest pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu priest tukaambiwa ni mtumishi wa Mungu, lakini huyu prophet tukaambiwa let's be the prophets of our lives. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tuwe manabii wa maisha yetu, na ili tukaweze kupatia priest kazi rahisi ya kutuunganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wamekuwa wa uongo, manabii wamekuwa anakuja tu anakuambia mambo yanafanana na ukweli. Kwa sababu wewe si nabii wa maisha yako, unaweza kuchukua hii umeletewa na nabii wa uongo, lakini ukiwa nabii wewe utajiamini, mimi ni nabii wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anakupatia mambo ya maisha yako, inapomfikia mtumishi wa Mungu, the priest, ambaye pia ni prophet of himself, kazi inakuwa rahisi kukuconnect na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni Mungu atusaidie tuwe manabii wa maisha yetu, tuache kucurse maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Saa zingine unatabiria maisha yako mambo mabaya, unasema mimi siwezi kufaulu, unasema haiwezekani. Unapokuja kwa mtumishi wa Mungu akuombee, tayari umeweka blockage. Bwana Yesu asifiwe. Umeblock, hata akiomba connection haingii. Praise God. Na Mungu anaweza kukutumia. Mungu ametumia manabii katika kitabu cha kale, in the Old Testament. Na hao manabii wakati wanaenda kwa mtumishi wa Mungu, inashikana na Mungu na inawa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo wakati nilikuwa nafikiria mambo ya siku ya leo, nikaambia Mungu anisaidie. Praise God. I be willing to be used of God kwa sababu ni mimi ameniita. Bwana Yesu asifiwe. Na ili niwe nabii wa maisha yangu. Praise God. Na wakati nilikuwa naomba, nikawa nikiangalia jinsi ya kuwa a chosen generation, jinsi ya kuwa a Nazarite. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nikifikiria mambo ya huyo Mnazarini, the Nazarite. Na Biblia ikanipeleka katika kitabu cha Judges, mambo ya huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Samson. Praise God. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Samsoni. Biblia anasema he was a Nazarite. And today you are the Nazarite of today. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema vizuri kwamba kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Manoa. Na bibi yake alikuwa ni tasa, hakuwa anapata mtoto. Lakini Mungu akamnenea, akamwambia nitakupa mtoto na nitakupa mtoto wa kiume, na huyu mtoto atakuwa ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema ukweli, Biblia inasema the wife of Manoah was barren. He was barren. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namweka kwa hiyo kategoria ya manabii. Katika unabii wake alikuwa amejitabiria yeye ni tasa, hawezi kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka ilikuwa imeenda na akathibitisha hakika mimi siwezi nikapata mtoto. Lakini Mungu akamnenea Manoa, akamwambia nitakubariki na mwana. Bwana Yesu asifiwe. Let's read the book of Judges. Nitajaribu kuharakisha kwa sababu hili neno tunalijua. Judges chapter 13. Judges 13 verse, tusome verse 2 to verse 5. Judges 13. Francis utanisomea. Judges 13 verse 2 to verse 5.
Judges chapter 13, verse 2. And there was a certain man of Zorah, of the family of the Danites, whose name was Manoah, and his wife was barren and bare not. And the angel of the Lord appeared unto the woman, and said unto her, Behold now, thou art barren, and bearest not, but thou shalt conceive and bear a son. Verse 4. And therefore beware, I pray thee, and drink not wine, nor strong drink, and eat not any unclean thing.
5.
Verse 5. For lo, thou shalt conceive and bear a son, and no razor shall come on his head, for the child shall be a Nazarite unto God from the womb, and he shall begin to deliver Israel out of the hand of the Philistines.
Praise God.
Amen.
And verse 6 inasema, then the woman came and told her husband, saying, A man of God came unto me, and his countenance was like the countenance of an angel of God, very terrible.
But I asked him not whence he was, neither told me his name. But he said unto me, verse 7, Behold, thou shalt conceive and bear a son, and now drink no wine nor strong drink, neither eat any unclean thing, for the child shall be a Nazarite to God from the womb to the day of his death. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bibi ya Manoa akampelekea ujumbe aliyoupokea, akamwambia nimekutana na mtu na huyu mtu anafanana kama malaika wa Mungu, na huyu mtu ameninenea mambo ambayo ninayapitia, na huyu mtu ni stranger, sikuwa ninamjua, hatujuani na yeye, lakini amenizungumzia kuhusu maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia mimi nimekuwa ni tasa, lakini wakati nilikuwa nasoma hapa nilikuwa naangalia maagizo ambayo huyu nabii aliagizwa na huyu malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa usikunywe kileo chenye kumlewesha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Do not take wine. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia na sasa usikunywe mvinyo. Ukausimame kukunywa mvinyo ni kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kinaenda kutendeka. Kuna kubadilishiwa maisha kunaoenda kutendeka katika maisha yako. Kuanzia sasa nimekutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na bibi ya Manoa akaenda kwa Manoa na akamuelezea jinsi ameambiwa na huyu malaika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninafurahia Mungu kwa sababu neno la Mungu, Biblia inasema haliwezi kutoka na likamrudia bure. Kama vile mvua inavyotoka juu ikianguka chini, lazima nyasi ikamee. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno lilipotoka kwa huyu mtu ambaye alikuwa ni tasa wa miaka mingi, aliyekuwa amejikubali mimi ni tasa, akalichukua na akakubali kutii. Praise God. Kama alikuwa amezoea kukunywa mvinyo, akaanza kukunywa maziwa ama kukunywa chai. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali tumesoma tumesikia pia alipewa maagizo, akaambiwa mtoto huyu asiweze kunyolewa. Bwana Yesu asifiwe. Let's read 14, Judges 14. Tutasoma tu verse 1, verse 6. 14 verse 6.
Judges 14 verse 6. And the Bible says, And the Spirit of the Lord came mightily upon him, and he rent him as he would have rent a kid, and he had nothing in his hand, but he told not his father or his mother what he had done.
Let's read 16 verse 6. Judges 16 verse 6 to.
And the Bible says, And Delilah said to Samson, Tell me, I pray thee, wherein thy great strength lie, and wherewith thou mightest be bound to afflict thee.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ukisoma hiyo kitabu cha Judges utasikia wakati ulifika na bibi ya Manoa akapata mimba na akaweza kumzaa mtoto. Huyu mtoto akaitwa Samsoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nguvu za Mungu, kama jinsi ule nabii alimwambia huyu atakuwa ni mtumishi wangu, na akaambiwa asiweze kunyolewa, wembe usipitie kwa kichwa chake. Ukisoma hiyo historia utasikia Samson alikuwa na rocks. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nguvu zake, Bwana aliweka nguvu zake katika hizo rocks. Praise God. Na Samson alitembea na Mungu wakati alizaliwa, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa agano. Alitembea na Mungu, aliweza kujitenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijitenga kwa utumishi wa Mungu. Praise God. Na ndio na Biblia inasema katika kitabu cha Jeremiah 1,
Amen.
Verse 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When your bones were being concentrated, God knew you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Jeremiah alikuwa kwa tumbo ya mama yake, Mungu alimjua na alijua huyu ni mtumishi wangu, alijua huyu atanitumikia. Bwana Yesu asifiwe. The same thing with this Samson.
Amen.
Bwana alimchagua akiwa kwa tumbo ya mama yake, alimpatia mama yake ahadi, akamwambia utapata mwana na huyu mwana atakuwa ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali tumesoma tumesikia, he was filled with the Spirit of God till his death. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia hiyo historia ya Samsoni, utasikia hata kama alikufa kifo kibaya, alitembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. The Spirit of God was in him. He walked with God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ilifika mahali akakosa kusikia ushauri, jambo ni kwamba he was chosen. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amechaguliwa na Bwana, na till kufa kwake, Biblia inatuambia vizuri ya kwamba till his death he was filled with the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa nasoma, nilikuwa najaribu kuunganisha hii story na hii story ya kuzaliwa kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alitokewa na malaika pia. Na malaika akamwambia nini? Utampokea mimba, utakuwa na mimba, na hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na huu mwana utakayemleta atakuwa ni mtoto wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu pia akapatiwa ahadi, akaambiwa yake ilikuwa hatamjua mme, lakini atakuwa na mtoto kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Biblia tunasikia habari ya Elizabethi ya John the Baptist. Wakati pia alikuwa conceived, baba yake alinenewa, John alinenewa, akaambiwa utapata mwana na huyu mwana ni mwana wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Acha tu confirm in the book of Luke. Kitabu cha Luka 1:15. The book of Luke chapter 1 verse 15. Some.
The Bible says, "For he shall be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink, and he shall be filled with the Holy Ghost even from his mother's womb.
Soma 16.
And many of the children of Israel shall he return to the Lord their God, and he shall go before him in the spirit and power of Elias, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedience to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord."
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 14 nasema, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Kwa sababu utakuwa mkuu mbele za Bwana, hautakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba atajawa na Roho Mtakatifu hata akiwa katika tumbo ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusome 2 Corinthians 6 verse 17. 2 Corinthians chapter 6 verse 17.
2 Corinthians chapter 6 and verse 17. The Bible says, "Wherefore come out from among them, and be you separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajaribu kusema nini? What am I trying to say? We are a chosen generation. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tangia kuzaliwa kwako ulichaguliwa ukiwa kwa tumbo ya mama yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inatuambia hapa vizuri, do not touch the unclean things. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni wapendwa, tukajitenganishe na mambo yale ni machafu, mambo yanayotuchanganisha, mambo yanayotuweka unajisi, tukajitenge nayo, kwa sababu tumechaguliwa kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumechaguliwa kuwa watumishi wa Mungu. Tumechaguliwa kutoka kwa familia zetu tukaweze kutumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaambiwa tusikunywe hata kileo. Praise God. Vile Yesu aliambiwa, vile Mariamu aliambiwa, vile Elizabeth aliambiwa, vile mama ya Samsoni alinenewa, vile Jeremiah aliambiwa, nilikuchagua ukiwa kwa tumbo ya mama yako, ni kwa sababu niko na kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. We are set apart for the work of God, and we were set apart even when we were in our mother's womb. Bwana Yesu asifiwe. Nikitazama saa zingine katika maishirio yetu vile tunaishi, ninajipata ni kama tu ni kama tu Samsoni ndio amechaguliwa na Mungu, lakini alirudi akatoka kwa njia za Bwana. Lakini uzuri ni kwamba God keeps his commandment. God, he keeps his covenant. God keeps his word. Bwana Yesu asifiwe. Alisema you will be filled with the Holy Ghost till your death. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati Samsoni alitoka kwa njia za Bwana, bado alikuwa na roho wa Mungu. Bado Mungu aliweka ahadi yake ile alisema. Mpaka wakati tukisoma Biblia hiyo kitabu ya Judges tunasikia aliambia Mungu, nikumbuke mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ameng'olewa macho, ndiyo ameteswa, amefungwa na makamba, amepigwa na Wafilisti, lakini Bwana alimkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Bwana, nikumbuke. Kumbuka hilo neno vile imemalizia. You will be filled with the Holy Spirit till your death. Bwana Yesu asifiwe. Alijazwa na Roho mpaka wakati wa kifo chake. Wakati alishika vikingi akalitingiza lile nyumba ambayo walikuwa. Hata kama alikufa na watu wengi, pamoja na watu wengi, nguvu za Mungu zilidhihirika ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninataka kutuambia nini siku ya leo? Wacheni tukatembee na Mungu. Wacheni tukarudi kwa njia za Mungu. Wacheni tusichukulie kuwa ni kawaida kwamba tumechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tulichaguliwa tukiwa katika tumbo za mama zetu. Imeandikwa ndio tusome na tukajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iliandikwa na ili tukue tunasoma, tunaweza kujifunza. Tunajua ndio tumetembea na nguvu za Mungu, lakini tunakumbuka kuna mahali Samsoni alikosa kusikiza, akarudi nyuma, nguvu za Mungu zikamtoka. Hata kama alirudi, tunajizuia tusirudi nyuma, bali tujipatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu Mungu amekuahidia, mpendwa, wacha kuchoka na kungojea. Mungojee Bwana atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamngojao Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele. Ukimngoja Bwana, ukimngoja katika ile kazi unafanya, umngojee Bwana, lazima atatimiza neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hulifuatilia neno lake hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinafanyanga nisikie kumpenda Mungu zaidi ni kwa sababu yeye hufuatilia neno lake. Akisema atakubariki, akikwambia ningojee, lazima atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lazima atatimiza lile neno alilolisema katika maisha yako. Ukirudi nyuma utapatana na consequences. Bwana Yesu asifiwe. Mi ujaribu kuangalia vile angemalizia, vile Samson angemalizia kama hangejichanganya, kama hangekubali kudanganywa na Delilah, angemalizia vipi? Maybe Angekuwa amemaliza Wafilisti wote. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawa walikuwa wanatishia kina Daudi wangepatikana kwa sababu angekuwa amewamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akatoka kwa njia za Bwana, akapatana na mapigo mpaka akanyolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa amemwambia wembe usipite kwa kichwa chake, lakini wakati alijiachilia, wembe ulipita kwa kichwa chake, akaweza kunyolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na si kunyolewa peke yake, aling'olewa mpaka macho, akawa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Nywele ndiyo ilimea, lakini macho haikurudi. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tukae wapendwa vizuri na Mungu, tusije tukang'olewa macho kwa sababu macho haitarudi. Mnanishika? Nywele itamea ndio, lakini macho haitarudi. Na Mungu akatusaidie sana. Praise God. Niko karibu kumaliza, tusome Ephesians 6 and verse 10. Waefeso 6 mstari wa 10. Nisome.
Ephesians chapter 6, verse 10. The Bible says, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might."
Amen. 2 Corinthians 6 and verse 17. Tamaliza na hiyo.
Verse 17, the Bible says, "And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit."
2 Corinthians 6 verse 17.
2 Corinthians chapter 6 and verse 17. The Bible says, "Wherefore come out from among them, and be you separate, say the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Finally brethren, be strong in the Lord. Tuweni na nguvu katika Bwana, katika kumngoja Bwana. Mimi hupenda kusema iliandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bibi ya Loti aliangalia nyuma akafanyika kuwa jiwe la chumvi. Kwa nini tuangalie nyuma na tunajua vile kulifanyika? Bwana Yesu asifiwe. Kwani iliandikwa ili tuwe na nguvu katika safari yetu, tusiangalie nyuma, tuangalie mbele, kwa sababu katika kuangalia nyuma kuna consequences, kuna majuto, kuna kupitia mambo magumu, kuna kunyolewa nywele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kupotea sauti. Baba ya John the Baptist hakuongea kwa sababu alijuta. Wakati Mungu alimwambia nitakubariki na mtoto, aliuliza itawezekanaje? Na hapo hapo akakuwa bubu, hakuongea tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anatuambia nitakubariki, wacheni tukubali, wacheni tuwe na nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tokeni kati yao, mtengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Do not touch the unclean thing, and I will receive you. Bwana Yesu asifiwe. Listen to that promise of God. Usiguze kilicho kichafu, nami nitakupokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kupokelewa na Bwana. Tunahitaji kukaribishwa na Bwana. Tunahitaji kuinuliwa. Wacheni tusiguse kilicho kichafu. Bwana Yesu asifiwe. Bibi Manoa kaambiwa usikunywe kitu kikali, kunywa vitu virahisi virahisi, kwa sababu nimekuamini, ninakuaminia mtumishi wangu, ninaenda kukubariki na mtumishi wangu, utaitwa mbarikiwa. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Ninaona utiifu huyu mama alikuwa nao mpaka akaenda akamwambia mume wake, sikiza venye nimeambiwa, sikiza maagizo yenye nimeagizwa, usinitie kwa majaribu siku moja ya kuniambia kunywa tu kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tungejua vile Mungu anatupenda, tungejua tu tukimtii Mungu vile anaweza kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama huyu kijana na madreadlocks zake. God deposited his strength in his locks. Bwana Yesu asifiwe. And the man was a strong man. Alikuwa ni mtu alikuwa na nguvu. Mtu alikuwa anakutana na simba anairarua. Mtu alikuwa anachukua joo, just a joo ya punda, na anaweza kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Imagine that God that was there those days is there even today, is speaking even today, is keeping his promises even today. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie wapendwa, tukaweze kuwa tu watiifu, tukaweze tu kuongeza imani, tukainue imani yetu, tukikatazwa kitu tukakubali, kwa sababu kuna matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda sana. I wish wapendwa tunaweza jua vile Mungu anatupenda. Praise God. Tunapitia challenges ndio, lakini Bwana anatuokoa nazo, kwa sababu alituchagua, alitupenda hata kama hatujajijua, alituchagua. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Gosheni, wapendwa wanaosikiza neno la Mungu, wacheni tukubali kutii neno la Bwana. Tuone vile maisha itakuwa ni rahisi, tuone vile wokovu utakuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yetu yatakuwa tu yananena. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yetu, ukikutana na mtu akijua yale ulipitia siku ya jana na akuone siku ya leo umesimama, hiyo inakuwa tu ni mahubiri umemhubiria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tukubali, lazima tukubali kusikiza maagizo ya Bwana na kuyafuata. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali kuachana na kilicho kichafu. Tukawachana na kilicho kichafu, tusiguze the unclean. Tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ya kupelekana na Bwana, naye atafanya mambo yetu kuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Akikuja kubariki, utasa wote unasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Utasa wa miaka mingi, tumesoma kwa Biblia watu wengi wamekuwa ni tasa, lakini within no time Mungu anakuja na anabariki, na hiyo historia ya kitambo inapita na unakuwa na historia mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bibi ya Manoa hakuitwa tasa tena, aliitwa Mama Samsoni, aliitwa mama ya mbarikiwa, aliitwa mama ya aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo unataka kuitwa nani? Unataka kuitwa nani? Mungu anataka kukuitwa mbarikiwa. Mungu anataka kukuita mwanangu. Mungu amekutenga. You are separated. Look at yourself in your family. You are separated. God has chosen you to stand at the gap. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekutenganisha na watu wenyu, amekutenganisha na familia, amekutenganisha na matendo uliyotenda maovu, akakuita mwanangu, anatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacheni tusijipeleke kunyolewa nywele zetu, tusijipeleke kutolewa roho huko kwa Filisti. Tukasimame kwa Mungu. Tusikubali kuona ni kana kwamba ni sisi, ni nguvu zetu. Tukaone ni nguvu za Bwana, ni nguvu za Mungu zimetufikisha hapo tumefika.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa ukatazame nyuma, ukaangalie mahali Bwana amekutoa, ukaangalie ni wapi Bwana amekupitisha, ni mitego migani Bwana amekutegulia, na anakuambia tu siku ya leo, anakuagiza tu kitu kidogo tu, do not touch the unclean. Bwana Yesu asifiwe. You have been separated with sin. Tukaachane na dhambi, tukaachane na mambo yasiyofaa, tukaweze kufuatana na Mungu. Ako tayari, ako tayari, ako tayari kunena na mioyo yetu. Ako tayari kuturejesha, ako tayari kuturejeshea mara dufu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukiamini Mungu, tukiamini yale yanaweza kutenda katika maisha yetu, kazi ya Mungu itakuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni rahisi. Let's be totally consecrated. Bwana Yesu asifiwe. Let's be set apart for God's use. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza ni nani? Ni nani huyo nitakayemtuma? Ni nani huyo atakubali? Ni nani huyo wakati kama huu atakubali kusimama kwenye pengo nikaweze kumtumia? Bwana Yesu asifiwe. Revival is on the way, my brethren, my friends. Who is there to be used of God? Have you concentrated yourself? Umejitenga ukimwambia Bwana, niko hapa, nitumie, niko hapa, niguze. Bwana Yesu asifiwe. Wakale waliguzwa hata na kaa la moto. Siku ya leo kazi imekuwa rahisi. Kuna Roho Mtakatifu wa Bwana anakuguza tu, anakujaza, anakujaza mara tena. Unaweza kusimama, unaweza kutumika, unaweza kuwa chombo cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyombo vingine vya dhahabu lakini havijajitakasa. Kuna vyombo vingine vya silver lakini havijajitakasa. Lakini wewe chombo hiki kidhaifu, unajiita kidhaifu, Biblia inasema ukijitakasa tu, ukikubali tu, Bwana atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyo tu, na hiyo kanguvu kadogo tu, unasema niko na kanguvu kadogo, Bwana ako tayari kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Ako tayari kukujaza na Roho wake, na hautakufa kama Samsoni alikufa na watu wengi. Wewe ni kuokoka, utaokoka na utaokoka na watu wengi. Utasimamisha huyu nilimhubiria, huyu matendo yangu yalimhubiria, yakamvuta hata kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Thousands will stand before, nyuma yako, watasimama nyuma yako wakisema, niliona huyu mtumishi wa Mungu, nikamfuata, nikafuata njia zake, na mimi pia nimehubiria hawa, na kazi ya Mungu imeweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu ukachukue dakika mbili ukamwambie Bwana, niko hapa Bwana, nimejitenga. Niko hapa Bwana, nimejiseparate. Niko hapa Bwana, nimeachana na mambo ya dunia. Ninataka nikutumikie. Ninataka Bwana ukaniguze kwa utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua tu kinywa chako ukamwambie Bwana, niko hapa nimejitenga, niko hapa nimekubali. Bwana nimekubali, Roho wako Mtakatifu akanijae. Bwana nimekubali, ukaniguze mara tena. Nimekubali Bwana, ukatembee nami, ukanitumie kama chombo chako cha kazi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Thank you, Jesus. We worship your name. We give you all the glory. Bwana tuguze mara tena. Bwana turejeshe nguvu mara tena. Mahali tumepungukiwa, mahali tumerudi nyuma, tuko hapa ukatuguze mara tena. Tukamalizie vizuri, tukamalizie na wewe Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Thank you, Jesus. We worship your name.
We honor you, Abba Father. Thank you, Jesus. Niguze tena, niguze tena, niguze tena Baba, niguze tena, niguze tena, niguze tena, niguze tena Baba, niguze tena.
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. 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 Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi, tunasema ni asante kwa kunena nasi Bwana. Hakika umetuchagua Mungu wa Israeli. Kwa nguvu zetu na uwezo wetu hatungeliweza, lakini wewe Bwana, nguvu zetu na uwezo wetu, umekuwa pamoja nasi Bwana. Tunaomba ukatukumbuke mara tena Mfalme, ukatusamehe mahali tunaweza kuwa tumetoka katika njia zako Bwana, ukatusaidie tukamalizie vizuri, tukamalizie na wewe Bwana wa mabwana. Roho Mtakatifu akawe ndani yetu, akatuongoze na kutushika na mkono. Tunalibariki jina lako, tunaliinua, tunasema ni asante Mungu wa ajabu. Wiki hii ukawe pamoja nasi Jehova, ukazidi kutushika na mkono wako, ukatufunulia mausia yako, ukatufunulia mipango ulio nayo juu ya maisha yetu. Tumekubali Bwana, tumekubali Mungu wa ajabu kutembea nawe. Tumekubali Baba wa mbinguni, hatutagusa kilicho ni kichafu, lakini Bwana tutawachana na mivinyo yote ya dunia hii. Tutangoja Roho wako Mtakatifu atutangulie na atuongoze. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tusaidie kukuzalia matunda yaliyo mema. Tusaidie Bwana wa majeshi kutembea nawe hadi mwisho, tukaweze kumalizia kama tumejazwa na Roho wako Mtakatifu. Tunakuinua, tunakupa sifa katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mungu wa uzima wabariki sana.